Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB. Lucy Mwaura ndio msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai, karibu.
Na seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana ameondoa mswada ulionuiwa kudhibiti mashirika ya kidini humu nchini ambao ulikuwa umepingwa vikali na baadhi ya viongozi wa kidini.
Seneta huyo amesema kwamba uamuzi huo uliafikiwa kufuatia mashauriano baina ya viongozi wa kidini na wale wa kisiasa.
Kutokana na hayo, viongozi wa kidini wameridhia hatua hiyo huku wakitoa wito wa mashauriano zaidi katika kudhibiti mashirika ya kidini.
Aliyekuwa mwenyekiti wa jopo kazi la bunge la seneti kuhusu maafa ya Shakahola na mwanzilishi wa mswada uliopendekeza udhibiti wa makanisa nchini, Danson Mungatana, ameondoa mswada huo kufuatia mashauriano na viongozi wa kidini.
We shall take a step back, seek a wider stakeholder engagement so that we walk this process together. But as stands now, I wish to confirm that we have written to the speaker to withdraw this bill. Thank you.
Mungatana alikariri kwamba hatua hiyo itatoa fursa ya mashauriano ya wazi baina ya serikali na mashirika ya kidini huku wakinuia kuchukua hatua zifaazo.
Kumekuwa malalamishi pale na pale kwamba kuna stakeholders ambao wamejisikia wameachwa nje, lakini sisi tunataka kusema, tunataka kutembea pamoja ili wale ambao sio wazuri na wanatumia dini vibaya tuwaweke mahali pao.
Hatua hiyo iliridhiwa na viongozi wa kidini ambao pia waliafiki kuondoa kesi walizokuwa wameziwasilisha mahakamani kupinga mswada huo.
On the matter of ongoing court cases linked to the Mungatana bill, we have pursued alternative dispute resolution, ADR, mediation, and other diplomatic channels to resolve dispute amicably.
Pande hizo mbili sasa zimeafikiana kubuni jopo kazi litakaloshughulikia masuala ya kujidhibiti na ambalo litabuni mwongozo jumuishi utakaoelezea jinsi ya kutekeleza wajibu huo.
Na pia tunasimamia uhuru wa kuabudu Kenya, na tunashukuru pia rais mwenyewe alitamka na kinywa chake akasema kanisa lenyewe lipange vile litajisimamia.
Na kwa hivyo tunaomba mtuunge mkono viongozi wote wa makanisa, viongozi wa kidini. Hii jambo hatulifanyi kwa kanisa pande moja, tunafanya kwa makanisa yote nchini Kenya.
Mswada huo wa Mungatana, miongoni mwa mahitaji mengine, ulinuia kushinikiza makanisa kulipa ushuru unaotokana na mapato, zawadi au faida zao, ila tu wakati mapato hayo yametengwa kufadhili shughuli za uhisani. Opicho Chemtai, Darubini.